Karibu ni kujuze kabila la Wahaya. Mwongozaji wako utakuwa na mimi Arnold Deogratias, ambaye itaenda mwanzo mpaka mwisho. Cha kusii ni kuweza kuambatana nami kwenye makala fupi kuhusiana na kabila la Wahaya. Unapofika Kagera, jiandae kukutana na kabila kubwa sana. Hili ni kabila la Wahaya. Kabila la Wahaya linapatikana katika mkoa wa Kagera. Je, unawajua Wahaya? Unajua vitu gani walivyokuwa wanafanya hapo zamani? Unajua Wahaya walitoka wapi? Nakaribisha katika makala fupi inayozungumzia Wahaya, mambo na tamaduni na desturi za Wahaya. Karibu Waitu Nyegera, Waitu Nyegera muno, Nyegera na Kanyeto. Wahaya ni kabila linalopatikana mkoani Kagera. Ni wenyeji wa mkoa huu, kwani ndo chimbuko la watu hawa. Inasadikika Wahaya walitokea sehemu mbalimbali hapa barani Afrika. Tunaweza kusema Buhaya Migration. Inasemekana kuwa kuna baadhi ya Wahaya walitokea Misri, Sudani, Ethiopia, Eritrea na kadhalika. Na kwa pamoja kupitia Uganda walifika mpaka huku wakitafuta mahitaji muhimu kama maji na ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kuendesha kilimo. Kwa wakati huo ardhi yenye rutuba ilikuwa inahitajika sana pamoja na maji, kwani Wahaya walijihusisha sana na kilimo, lakini pia bila kusahau uvuvi na ufugaji. Baada ya kufika mwambao wa ziwa Victoria, Wahaya walianza kufanya maisha yao na kuweka maisha yao maeneo hayo. Na baadaye Wahaya walianza kusambaa maeneo tofauti tofauti katika mkoa wa Kagera na kutengeneza aina za Wahaya. Wahaya wana lugha yao halisi na lugha yao inayowatambulisha sana au kuja kumjua kwamba huyu ni Mhaya ni Kihaya. Ndo lugha halisi ya Wahaya. Wahaya mwanzoni walipatikana katika maeneo ya Bugabo. Bugabo ni sehemu ipo kando kando ya ziwa Victoria, ambao kwao iliwarahisishia sana kupata maji na sehemu nzuri kwa ajili ya kilimo. Sasa acha nikujuze kwa ufupi kuhusu aina za Wahaya. Wahaya wamegawanyika katika aina mbalimbali, lakini wote ni Wahaya, wote wanajumuika kwenye kabila moja la Wahaya. Ila Wahaya wanaweza kuwatofautisha kutokana na lafudhi yao, lakini wote wanazungumza Kihaya chenye ladha tofauti tofauti. Kuna Wayoza, hawa walipatikana Kyamtwara. Kuna Waziba, hawa walipatikana maeneo ya Kiziba. Kuna Abaamba, hawa walipatikana maeneo ya Kianja. Kuna Wahendangabo, hawa walipatikana Bugabo. Kuna Abakala, hawa walipatikana katika maeneo ya Maluku. Kuna Abanyayangiro, hawa walipatikana maeneo ya Yangiro. Kuna Abanyambo, hawa walipatikana maeneo ya Karagwe. Hao ndio baadhi ya aina ya Wahaya ambao ni wenyeji wa mkoa huu wa Kagera. Lakini pia Wahaya hao wanajumuiya ndani yake, unaweza kuita koo za Wahaya. Nazo baadhi ya koo ni kama ifuatavyo: kuna Abalama, kuna Wakirembo, Abaganga, kuna Abasaizi, kuna Abanyuma, kuna Abakyaija, kuna Abarwani, Abatundu, Abayango na kadhalika. Hizi koo kuna koo mbalimbali, lakini hapa nimekutajia chache tu ili kuweza kuwajua Wahaya. Hizi koo zilitokana na uhusiano wa vinasaba, yaani tunaweza kusema DNA, na walishirikiana kama ndugu kwenye matukio mbalimbali na mambo mbalimbali ya kijamii. Ilikuwa au mpaka sasa hairuhusiwi kumuoa mtu wa ukoo mmoja, au naweza kusema mtu mwenye DNA moja sawa na wewe, kwani ilionekana umemuoa au umeolewa na ndugu yako. Na kama ingekutwa wewe umemuoa mtu ambaye mna DNA moja, ala, mziki wake sio wa kitoto. Tunaweza kusema kuja kumaliza hiyo swala, ilikuwa lazima ulete mbuzi kwa ajili ya wazee waje kusuluhisha. Mnakaa kwenye vikao kwa ajili ya kuja kutatua ili balaa ambalo limetokea katika ukoo wenu, kwani ilikuwa inaonekana kama mkosi fulani ambao umetokea katika familia.
Ilikuwa ukifika kwa Wahaya, jiandae kukutana na makaribisho mbalimbali na ya moto moto, kwa kahawa nzuri iliyopikwa kwa ufundi na ustadi wa hali ya juu, ikiwa na ladha, huku ukinawishwa kwa shisha au jani la mgomba. Kwa wakati huu walikuwa watumii maji. Hii ilikuwa inawafanya Wahaya wengi waendeleze mila na tamaduni zao. Katika makaribisho haya Wahaya wakutumia maji. Unajua sababu ni nini? Sababu ilikuwa ni kwamba zile kahawa zilikuwa zinapikwa kwa madawa ambayo yalikuwa yanaleta ladha. Kwa hiyo ukitumia maji, ile dawa utakuja kuiondoa kwenye ile kahawa. Wakati ukisubiri chakula, huku mkiendelea kupiga stori za hapa na pale, utaletewa juisi mubashara kabisa, au unaweza kusema utaletewa sharubati ya Kihaya. Kwa kitaalamu au kwa lugha ya Kihaya waliita umlamba. Nawe kama ni mpenzi wa mambo yetu yale, utaletewa kilevi swafi kabisa, yani tunaita rubishi. Hiyo ni lugha ya kitaalamu kwa watu wa Wahaya, na ilikuacha burudani shadida. Wakati ukisubiri chakula kiive kilichopikwa kwenye chungu swafi, utaletewa karanga kwa baadhi ya maeneo ya Karagwe, kwani huku ndo lilikuwa zao kubwa linapatikana maeneo hayo. I say, Muhaya wewe acha tu, ni mtu hatari, ajivuni, mstaarabu, mnyenyekevu, mwenye heshima zake. Kwa lugha ya Kihaya au kwa lugha ya kitaalamu waliyaita makuni. Muhaya huyu ni mtu mwenye heshima kubwa, kuanzia kwenye kusalimia kwake, ukaaji wake. Huyu ndiye Muhaya. Wakati hujakaa sawa, mara majani ya migomba yanatandikwa mbele yako, utaona yanatandikwa juu ya nyasi swafi kabisa, huku ubaridi ukipiga kutoka kwenye nyumba ya msonge iliyojengwa kwa ufundi na ustadi mkubwa wa hali ya juu. Mara ndizi zinapakuliwa juu ya yale majani. Hayo majani ya mgomba yalikuwa yametengenezwa mahususi kabisa. Ndani ya kile chakula kuna samaki, njugu mawe. Ebana, hii chakula hiki kilikuwa kitamu sana. Hicho ndicho kilikuwa chakula maalum na cha heshima kwa mgeni aliyekuja kumtembelea Muhaya. Lakini pia Muhaya ni mtajiri au ni tajiri sana wa vyakula. Sio ndizi tu, ila kuna viazi vikuu, kwa jina la kitaalamu waliita ebila. Kuna enkongo ama soma, kuna gonja, miogo, ulezi, magimbi, banana zilikuwa ni za asili, waliita akanana. Kuna entura, yani hivi ni vinyanya chungu, lakini hivi ni vidogo sana, na hivi vilikuwa vinapendwa sana na kabila la Wahaya. Ukienda kwenye kabila la Wahaya lazima ukute chakula ambacho kina hizi entula, maboga, na pia utaachaje kutaja senene na kumbikumbi. Kuna uyoga wa aina mbalimbali. Achana na matunda pori. Muhaya alikuwa tajiri sana wa matunda pori. Wewe hayo usiseme, kwa maana Muhaya alikuwa na matunda pori mengi sana. Hii ndio ilikuwa inawafanya Wahaya wawe na afya nzuri. Ungekutana na Muhaya wa kale ambaye anafuata hivi vyakula na kula hivi vyakula, alikuwa ana shibe kweli kweli, mwenye nguvu. Wahaya wengi walikuwa na nguvu nyingi sana, ikawa inawapelekea kuwa na idadi kubwa ya watoto. Walikuwa wanazaa watoto chini ya 10. Unaweza kukuta Muhaya alikuwa na watoto zaidi ya 17. Hawa walikuwa watumii kasongo mundende au dawa za kienyeji, walikuwa wanatumia vyakula. Wakati umeshiba, tumbo lako liko mbui, unataka chakula kiyeyuke tumboni, Muhaya alikuwa akuachi hivi, utawekewa sebene la uhakika kama hivi.
Kuonyesha furaha ya Mhaya kwako wewe ambaye ni mgeni wake umekuja kumtembelea, huku ukishushia pombe safi kabisa iliyotengenezwa na Wahaya, iliyotengenezwa na chakula cha kutoka katika maeneo ya Wahaya. Iki kilevi kiliitwa rubisi, yaani ni pombe halisi ya Wahaya, na ilikuwa inakuacha ukiwa mtu oi, yaani kama wewe ni mtaalamu au unapenda sana mambo ya kulewa, ilikuwa ikuache salama. Kwenye masuala ya ngoma, Mhaya ana masiara kabisa, kwani ngoma hii ilijumuisha kila lika, ilijumuisha watoto wadogo, watu wazima, wote walicheza ngoma hii. Ukitaka kumjua mtu wa Mhaya halisi, lazima awe anajua kucheza ngoma ya Kihaya yenye mirindimo ya aina yake. Ilikuwa ikipigwa mahala, hata kama hujui kucheza utajikuta tu umecheza, au kama we ni mgumu utatikisa hata kichwa tu, kutokana na mirindimo na mapigo yake. Ngoma ya Kihaya ilikuwa ni la sana, yani hadi leo ni la. Wahaya ni moja ya kabila lililokuwa na heshima kubwa sana, kwani mtoto wa Kihaya alilelewa na jamii nzima bila kujalisha ni baba yake au ni mama yake. Ilimfanya mtoto wa Kihaya kuwa na adabu kubwa kila mahala. Kila sehemu alipokuwa anapita lazima ajichunge kutofanya kosa, kwani ilikuwa akikamatwa akifanya kosa, haijalishi ni baba yake wala ni mama yake, alikuwa akiadhibiwa barabara mahala popote alipokuwa akienda. Hapo zamani kulikuwa kuna mashule. Je, Wahaya walikuwa wanafundishanaje? Kwa sababu haya mashule yalikuja baada ya kuja kwa wakoloni, lakini Wahaya nao walikuwa na shule yao, walikuwa wakifundishana wakisha watoto wa Kihaya na Wahaya wanakwenda kwenye mienendo barabara na heshima ndani yake. Wahaya walifundishana kwa kutumia hadithi, misali, misemo, nahau, vitendawili na kadhalika. Kwa lugha ya Wahaya waliita emigani, ebikoikyo na kadhalika. Kwani kabla ya kuja kwa wakoloni hapakuwa na shule za kufundishia, kwa hiyo walitumia hivyo kuwafundisha watoto wao ili waweze kuwa na akili. Kwenye burudani pia Wahaya walikuwa na nyimbo mbalimbali, walikuwa na ngonjera, mashairi. Hivi vilikuwa vinawafanya Wahaya waweze kuburudika barabara. Kwenye sherehe ulikuwa unakutana na vitu hivi, waliita imitoro. Hii mitoro ni aina ya ngoma ambayo ilikuwa inachezwa na Wahaya. Ilikuwa na ustaarabu na ufundi ndani yake. Ilikuwa kama hujawahi kufundishwa huwezi kuicheza, kwani wakati unacheza hiyo kulikuwa na mavazi maalum ulikuwa unavaa, huku ukishikilia fimbo mbili ambazo zimechorwa chorwa kwa rangi kama ya pundamilia. Hii ilikuwa inawafanya watu waburudike sana. Na kwenye sherehe au kwenye aina ya tukio la furaha, ilikuwa unakutana na vitu kama hivi. Ulikuwa unakutana na mtoro. Mtoro ulikuwa ni moja ya kiburudisho cha Wahaya ambao walikuwa wameweka kwa ajili ya kuburudika. Kabla ya kuja kwa wakoloni hapakuwepo na kanisa wala misikiti. Hivyo basi Wahaya waliamini mizimu kwa kutambika. Waliamini mizimu kwa kuwatutulia mambo mbalimbali. Walifanya matambiko kwenye miti mikubwa, milima, mawe makubwa na kadhalika. Kama wanahitaji la kitu chochote.